Amekosa.
Naitwa Gibo, naishi kijiji cha ng'ambo kiitwacho Matora. Mimi ni baba wa familia, nina mtoto mmoja aitwaye Furaha. Mke wangu anaitwa Esterina. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, nikiwa nimekaa nyuma ya nyumba yangu nikiskuti familia yangu ile nini kwa muda huu. Kumbe shetani alikuwa ameitawala familia yangu. Maamuzi aliyochukua mke wangu, alichukua kila kilicho chake.
Baba, mama ametoroka, amekimbilia kule.
Furaha mwanangu aliniambia kuwa mama kaondoka huku akikimbia. Nilinyanyuka na kwenda ndani, nikatambua kuwa Esterina ametoroka. Nilitoka nje na kutazama huku na huku, sikupata ramani yoyote ya kumwona mke wangu mimi Esterina. Nilimkumbatia mwanangu kwa uchungu, nikamwahidi kuwa nitamtafuta mama yako mpaka nimpate, ili uishi kwa furaha kama jina lako mwanangu.
Furaha, furaha, furaha mwanangu, furaha, furaha.
Na nilipofika mjini, kiza kikubwa kilitawala. Niliogopa sana,
Nikitoka tena kwa mara ya pili na kukata shingo. Shenzi wewe.
ikabidi kuomba msaada mimi na mwanangu.
Asante mwanangu.
Ilifika kipindi mwanangu aliumwa sana pasipo msaada. Niliendelea na safari pasipo mafanikio.